Jeshi la polisi mkoani Arusha limewaua watu watano wanaotuhumiwa kuwa majambazi baada ya kutokea majibizano ya risasi baina yao na askari. Kamanda wa polisi mkoa wa Arusha ACP Jonathan Shana amesema tukio hilo limetokea usiku wa jana katika eneo la njia panda ya Mateves ambapo watu hao wanadaiwa walikuwa wanapanga kufanya tukio la ujambazi.
Kiliweka mtego katika njia panda ya Mateves. Ilipofika majira ya saa 3 na dakika 45, askari hao jasiri waliona pikipiki tatu ambazo zilikuwa zinatokea upande wa Mateves kuelekea barabara mpya ya Afrika Mashariki, na askari hao walisimamisha, lakini badala ya majambazi hao kutii amri ya kusimama, majambazi hao walianza kuwafyatulia risasi. Kikosi hicho kabambe nacho kwa kutumia silaha nzito, silaha za kisasa, kiliamua kujibu mapigo. Majibizano hayo yalichukua takriban muda wa dakika 35 ambapo majambazi wanne walifariki papo papo na jambazi mmoja aliyekuwa nyuma aligeuza pikipiki yake na kukimbia umbali wa kama mita 500, lakini naye alipigwa risasi na kudondoka.